Habari za mauaji hayo zilisambazwa kwa haraka, wakazi wakifurika katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Machakos Level 5 kuthibitisha habari hizo za kusikitisha. Maiti za ndugu hao wawili, mmoja wa umri wa miaka 5 na mwingine wa miaka 10, zilipatikana katika msitu mdogo katika barabara ya Machakos kuelekea Kitui karibu na eneo la Karibangi.
Kitendo kama hichi ni jamaa hatujawahi kiona tena, ichunguze na wenye kupatikana na hatia wachukuliwe hatua za kisheria.
Duru ambazo hazijathibitishwa zimearifu kwamba watoto hao walikuwa wametekwa nyara wakiwa na mama yao ambaye aliachiliwa, hali ambayo imezua maswali chungu nzima.
Wakaaji wa Machakos wote ambao wanaweza kuwa na fununu ya wahalifu pale walipo, wajue pia watakuwa victims wa circumstances, kwa sababu wizi ukiongezeka, hii Machakos itakuwa na biashara yoyote ambayo inaweza saidia wananchi wetu wa Machakos County.
Kulingana na majeraha, vijana hao waliuawa kwa kudungwa visu shingoni. OCPD wa eneo hilo amethibitisha kisa hicho na kusema kwamba uchunguzi umeanzishwa kubaini kiini chake. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.